Hey guys, how are you doing? My good name is Antoinette Vomoji and this is VTV. So if you haven't subscribed, please make sure you subscribe to this channel, turn on the notification bell. Yeah, so guys, today niko huku KNT na nimepatana na Stivo Simple Boy. Nataka tupige story moja mbili tatu na yeye atuambie amekuaje. Steve, how are you?
I'm good.
Uko aje?
Ni kushega tu.
Kijana siku hizi we nakuona tu kwa mtandao huku na kule. Nini ni siri?
Siri ni kutia bidii.
Kutia bidii.
Eh,
Na mafans wako umekuwa unawapea content bumper to bumper.
Eh.
Oh, na Stivo Simple Boy, lately umekuwa unatembea na ma outfit kali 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 huku na huku. Nani designer wako?
Kenyero.
Yeah?
Kenyero.
Kenyan Raw.
Eh.
Oh, alafu tulikuona na bra.
Inaitwa kwa Kiswahili sanifu tunasema sidiria.
Oh, inaitwa sidiria. Ah, naam, guys, inaitwa sidiria.
Sidiria.
So umeamua kututesa na sidiria.
Unajua pia Kenya inafanya hivyo. Unajua pia najua watu wengi wanajiuliza kwa nini Steve aliamua kuvaa sidiria. Unaona?
Na tumekuwa tunakuona mara kadhaa unafanya content, comedy, sometimes unafanya mziki. So wewe ni nini exactly? Wewe ni artist ama wewe ni comedian?
Mi si comedian. Mi ni msanii tena mi ni content creator.
Okay. Na umekuwa una promote African culture sana sana through your dress code here and there. Nini imekuwa ina kuinspire?
Unajua African culture ama useme mapambo, nguo za mapambo zilikuwa zimesaulika.
Okay.
Unaona? So mimi nikaamua acha nifanye nini, nifufue. Pia watu pia wajue pia bado ziko. Hazienda mahali.
Okay, alafu tuongelelee story ya leo. Tumeona umeambia watu about Stivo Simple Boy Foundation. Unaweza ambia watu ni about nini?
Simple Boy Foundation ni foundation ambao itakuwa inapigana na mambo ya mihadarati. Na pia tulikuwa pia tunasomesha ama youth. Ukiwa umemaliza class 8 ama form 4, kuna course pia utakuta utakuwa tunakupatia unafanya pia.
Okay, na hii ni after tumekuona for the longest time umekuwa una fight vijana waache mihadarati. Na Simple Boy, nikuulize, ushaitumia mihadarati?
La hasha.
Okay, na wale watu wanatumia mihadarati unaweza waambia nini?
Wache tu na mihadarati wafanye kazi inayofaa.
Ah, Steve, hujaitumia mihadarati tangu uzaliwe?
Sijaitumia.
Hey. Okay, sasa kuhusu hiyo foundation utakuwa una work na some sponsors, different people ama ni wewe kiwewe?
Kama sahii nitaanza kivyangu na pia kama pia kuna ma sponsors pia wataka tufanye kazi na wao pia nawakaribisha.
Okay. Alafu sasa tuongelee kuhusu mziki. Huo wimbo wako mpya, that song is dope.
Gani ya?
Hiyo ya Cinderella. Hiyo wimbo ina trend. Hebu tuambie ulifanya aje? What was the idea behind it?
Okay, jambo la kwanza nataka niwaambie Wakenya. Ngoma si yangu, nilikuwa nimeshirikishwa tu.
Okay.
Kuna msanii chipukizi anaitwa Smart Killer, ako kule Maseno. Wacha niwache tu wengine.
Okay. So Stivo Simple Boy, ulikuwa unaniambia kuhusu msanii ambaye ni chipukizi mwenye alikuinvolve kwa wimbo.
Yeah, Cinderella ni ngoma ya msanii anaitwa Smart Killer. Alikuwa amenishirikisha.
Oh.
So mimi nikaona nikamwambia aanze challenge ya song alafu nitamalizia.
Okay.
So wakati nilifanya challenge nikaona Wakenya walifurahia.
Oh, but Ni ukweli iko trending. Alafu sasa Stivo Simple Boy nikuulize, maybe uambie Kenyans your plans kama msanii.
Plan ni kutoa mangoma mingi, content na pia vile vile pia Simple Boy Foundation pia itakuja kusaidia mayouth.
Na labda una plan kutoa kolabo hii mwaka na any local artist?
Hapo nategemea. Siwezi sema ni nani but nategemea.
Okay, na international artist unaweza taka kufanya kolabo na nani?
Sijui.
Hakuna mwenye unaona kwa picture unasema hii mwaka ikiisha naweza taka?
Bado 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 bado, labda nikireach out ama pia wa reach out tutaongea.
Okay.
Yeah.
Na pia kulikuwa na history ya management yako venye hapo nje, hapo mwanzo mlisumbuana sumbuana for some time. Labda tu niulize, umebadilisha management ama?
Ah, nilibadilisha na mi sasa ndio bosi, alafu wengine wanafuatilia.
Eh.
Eh.
So how is it kuwork kama wewe ndio boss yao wengine wakifuatilia?
Ah, imekuwa poa, imekuwa poa. Sio nataka kitambi inakuja.
Tunaona kitambi inakuja.
Yeah.
So hawa wanakupeleka aje kwa sasa?
Ah, vizuri vizuri.
Ehe.
Yeah.
Na Steve, tumeona watu wakifanya one man show. Wewe una plan kufanya one man show?
Kwanza wakuje wakuje wakuje, kwani kuna show tarehe 5 pale Maseno, watu wakuje.
Ehe. Ambia watu kuhusu hiyo show.
Eh. Mazee, kama uko free tarehe 5 mwezi wa 4, tuko mwezi wa?
Tuko mwezi wa 3.
Oh, sawa. Tarehe 5 pale Maseno. Simple Boy atakuwa na perform. Mkuje tuburudike pamoja.
Okay, alafu sasa Stivo Simple Boy, tumeona kuna venye hautu introduce mtu. Kwa nini?
Ehehehe.
Tuambie tu kweli tujue.
Hayo ni maswala nyeti.
Nimekuacha ukiwa paralyzed.
Hapo niko paralyzed.
Ah, tuambie tu, mbona unaruka hiyo story? Initially wa kwanza ulituintroducia, ukatuintroducia wa pili, mbona sasa hutaki kutuambia juu tuko confused?
Hata mimi niko confused vile nyinyi.
Lakini sisi ni wambea, tunataka tujue.
Niko confused, niko confused.
Hautufichi.
Siwafichi.
Na ile story ya baby mama kulienda aje? Huyo mtoto ni wako kweli?
Hiyo masuala siwezi sema kwa undani.
Mtoto ni wa nani?
Sijui.
Hujafanya DNA?
Hatujafanya.
Ah, okay, sawa basi juu hutaki kutuambia hiyo story, so wambea tulieni. Okay, Steve, ngoja kwanza niko na swali kuhusu kuna mambo yamekuwa yanaendelea katika nchi ya Kenya. One of them ni eti tuliona jana Obinna akijaribu kuexpose ex girlfriend yake. Alikuwa toxic. So wewe unaweza sema nini kuhusu toxic relationships?
Kuexpose aje?
The toxic ex girlfriend venye alimcon pesa.
Unajua mimi nasemanga mtu akisha move on anafaa ache mambo na kitambo. Afocus na mambo zake. Yeah.
Okay. Na pia Salasya alipigwa, na ukiangalia comments watu walikuwa wanasema kuhusu miadarati, na miadarati imekuwa actually the most trending thing, kila mtu ana miadarati. Unaona hata waheshimiwa, though siko sure. What can you say about that?
Waheshimiwa wanafaa waache miradi pia wao. Juu unajua ukiwa kiongozi unafaa kuwe kielezo bora kwa jamii. Yeah.
Na sasa juu ya hii foundation yako ni about watu kuacha miadarati. How are you going to convince people? Tuseme kama watu kama waheshimiwa, of course, sisi
Tutaenda mpaka makwao. Tutaenda mpaka kwao kuongea na wao.
Okay. Na Steve, in any way unaweza tamani kufanya gospel content ama kufanya nini mziki ya gospel?
Ngoma gospel.
Ehe.
Definitely inakuja, ngoma inakuja.
Inakuja ya gospel.
Yeah.
Okay. Haya, sawa basi, ambia fans wako wa kufollow pia.
Mafans muzidi kunifollow. Kwa TikTok ni Stivo Simple Official, Instagram Stivo Simple Boy 8, YouTube Stivo Simple Boy 8 ya kwanza, alafu ingine inaitwa Cinema za Stivo Simple Boy.
Okay.
Yeah.
Alafu sasa Steve, ambia watu wa subscribe kwa VTV.
Alafu pia msisahau manze, make sure muende pale kwa Instagram, TikTok, Facebook, YouTube VTV.
YouTube.
Alafu mambo inakuwa unyama zaidi.
Mambo inakuwa shege. Waambie.
Yeah.
Alafu sasa tu expect outfit gani ingine tena?
Surprise.
Thank you guys, that was it from Stivo Simple Boy. Umesikia plans zake. So make sure you hit that subscription button after watching this video, comment and share. Until next time, bye bye.